Ni siku nyingine mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, tunakutana kupitia Bona TV, na leo kubwa ambalo nakuletea kwenye Sekeseke za Kimichezo, klabu ya Dar es Salaam Young Africans jana waliitisha mkutano na waandishi wa habari. Kubwa lilikuwa ni kumtambulisha kocha wao mpya na msaidizi wake Mohamed Nabi, akiwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na msaidizi wake wamekula kandarasi ya mwaka mmoja na nusu. Tupate kumsikia kocha huyu kwa mara ya kwanza akiwa anazungumza na waandishi wa habari.
Lakini yeye kama yeye anasema kuwepo hapa kwenye klabu kubwa yenye historia kubwa ni faraja, na anahitaji kuwa na strategy ya pamoja kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kule tunakokwenda. Na amesema anahitaji muda kujenga timu ambayo italeta ushindani. Kwa hiyo muda anaosema anahitaji hamaanishi kwamba tunatoka kwenye focus tuliokuwa nayo hivi sasa ya kuelekea kwenye ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA. Anakuja hapa kuendelea mbele ili ashirikiane pamoja kujenga ile anasema chemistry na DNA ya pamoja ya kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi pamoja na benchi la ufundi ili kupata timu iliyo bora zaidi katika siku.
Naam, tumepata kumsikia kocha mpya kwa mara ya kwanza akiwa anaeleza malengo yake kupitia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabosi wake hawa kwa sasa. Kocha huyu nikwambie kwa ufupi tu, alikuwa kocha wa klabu ya El Merreikh, klabu ambayo walikuwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kuna taarifa nyingine mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo. Tunajua jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia wakiwa wameshuka dimbani dhidi ya Gwambina na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa goli 3-1, lakini jambo ambalo lilikuwa halijategemewa sana kwa kile kitendo ambacho kilijitokeza kwa baadhi ya wachezaji, namzungumzia Deus Kaseke na Saido Ntibazonkiza Antibiotic, wakiwa wanaonyesha kama viashiria vya kugoma na kutoka uwanjani. Saido akiwa ameiandikia klabu ya Yanga goli la tatu, goli la ushindi, na kumlazimisha mwalimu Juma Mwambusi amfanyie sub na badala yake kutoka uwanjani. Sasa mashabiki wa klabu ya Yanga baadhi yao hawakupendezwa na tukio kama lile la jana na kumtaka Saido aombe radhi, lakini Saido mwenyewe anazungumza nini hasa kilipelekea yeye kufanya vile.
Tuko vizuri, wachezaji, hamna tatizo, isipokuwa sometimes kwenye game kuna mambo yanaweza katokea, ni pale pale kwenye game, ukishatoka basi anakuwa amekwisha. Hiyo ni inatokea sehemu zote. Ila alhamdulillah tuko vizuri, wachezaji hatuna tatizo hata limoja. Kikubwa ni ushindi, alhamdulillah tumepata ushindi na nadhani ndio furaha ya sisi wote. Nadhani tungezungumzia sana sana ushindi na tuzidi inshallah kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie mechi zinazokuja tufanye vizuri zaidi.
Na tumepata kumsikia Saido Antibiotic akikwambia wao kama wachezaji wako sawa, hakuna shida yoyote mpaka kupelekea kufanya tukio kama lile. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga wakiwa wameandika wamecomment katika ukurasa wa Yanga wa Instagram kutopendezwa na kuenda mbali zaidi kumtaka aombe msamaha, kama hivi ambavyo unaweza kuona akiwa wameandika mashabiki wa Yanga. Lakini leo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara nayo ikiwa inaendelea, ratiba kama hivi ambavyo unaweza kuiona, lakini mechi kubwa itakuwa dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports. Na kuelekea mechi hiyo, kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola anazungumza jinsi walivyojiandaa kuvaana na Kagera Sukari.
Kwa nafikiri itakuwa mechi sio rahisi, itakuwa ni mechi ngumu. Yuko chini Kagera, atahitaji kupanda juu ili kuja kujiokoa katika nafasi ambayo aliyopo. Kwa hiyo atakuja kupambana, lakini yote kwa yote tumejiandaa tuhakikishe lazima pamoja na ugumu wao na ubora wao tupate matokeo katika game ya kesho.
Na tumepata kumsikia kocha msaidizi wa Didier, hapa namzungumzia Suleiman Matola, anakuambia wanawaheshimu sana hao wapinzani wao Kagera Sugar, lakini pointi 3 kwao ni muhimu ili msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ukae vizuri kwa upande wao. Msimamo sasa hivi Dar es Salaam Young Africans anaongoza msimamo kwa pointi 57 akifuatiwa na Simba, Azam na wengine kama unavyoweza kuona. Hizi ni Sekeseke za Kimichezo kutokea hapa Bona TV. Salma Rashid Muhomba. Usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Usisahau hapa YouTube kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante na karibu sana.